Assalamu alaikum popote pale ulipo, ni kukaribisha kwenye matangazo haya ya moja kwa moja ikiwa inakwenda kufanyika uwanja wa Amani, Mtibwa Sugar wakicheza na Simba, ikiwa ni fainali wa kukumbushia miaka mitano iliyopita mwaka 2015. Tuone nani atafanya nini kwenye uwanja huu wa Amani hapa Zanzibar, fainali ya mwaka 2020. Timu zote mbili ndo zikiingia sasa uwanjani kwa ajili ya kuja kuanza kabumbu lile. Pengine anataka kuonyesha uhodari wake na yeye kwamba katika historia yake alikusanya kadha wa kadha. Mtibwa Sugar kikosi chao, mabadiliko ni Onesmo Mayaya akionekana kuanza pamoja na Jafari Kibaya. Hao wote hawakuanza kwenye mchezo uliopita. Pamoja na Ali Makarani pia hakuanza, ndio mabadiliko, na Shaban Kado golini akichukua nafasi ya Said Mohamed Nduda. Simba mabadiliko kwenye eneo beki wa katikati na pembeni kulia ameanza Haruna Shamte nafasi ya Shomari Kapombe na Tyron akianza kwenye sehemu ya Wawa, lakini mbele kule Miraji pamoja na Rashid Juma wakianza kwenye winga za kulia na kushoto, pamoja na Ndemla kwenye eneo la katikati, Meddie Kagere akikaa juu kule pamoja na Chama kwenye kikosi hicho. Beno Kakolanya akiendelea kukaa langoni katika michezo yote ya Mapinduzi kwa mwaka huu. Kwa hiyo bila shaka ni pengine kuna jambo inawezekana ameliona yeye. Mijini na vijijini watafuatilia kuona nani atakuwa bingwa. Sven van der Broek akionekana na yeye atanyanyua kombe lake la kwanza akiwa na Simba. Filimbi ya mwamuzi Mfaume Al Nasro ikiashiria kwamba sasa ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 za fainali kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2020 2020. Nani ataibuka bingwa hapa na nani ataondoka kichwa chini mikono nyuma? Jambo lote hilo ni la kusubiri na kuona kwa dakika zote. Pembeni kule kwa Salum Kihimbwa wanapata free kick nyingine tena Mtibwa, wakati huu si mbali sana na lango la Simba. Wanapambana pale na Haruna Shamte, kana kwa bahati mbaya pia aliguswa ni Onesmo Mayaya. Onesmo anapiga moja kwa moja, anacheza na kutoa nje. Beno Kakolanya alikunjuka. Onesmo Mayaya, Beno Kakolanya akaisafiria ile kabisa. Ubungo pale kachukua basi akaifuata mkoani. Onesmo Mayaya mmoja wa wafungaji wa magoli mengi kwenye michuano under 20 msimu uliopita, wakati wakianza kwenye kikosi cha kwanza cha Mtibwa. Onesmo Mayaya. Rashid Juma anaitumbukiza ndani, kuna kaa uzuri. Cassian Ponera, Kude, Gadiel Michael likunjuka shuti ile kwa mguu wa kushoto kumpima Shaban Hassan Kado kama yuko sawa sawa. Vipimo havikuwa sawa sawa. Maridadi ile kwa Chama, imepita pembeni huku kwa Gadiel Michael. Gadiel Michael anaingiza kwenye lango la timu ya Mtibwa kule. Goal kick. Meddie Kagere. Mkude. Gadiel Michael. Chama cheza wantu maridadi sana ile. Ingiza ndani Gadiel, nafasi ile Sheva ndani ya boksi. Namna gani bado anaondosha Isa Rashid Isa baba ubaya. Anabaki analaumiana wenyewe namna gani? Aliingiza nzuri sana ile Gadiel Michael. Miraji Athumani Madenge Sheva hakuwa mchoyo, akataka kummegea kidogo keki ile Meddie Kagere, lakini akatokea Meddie Kagere. Ingiza ndefu ndani huku. Hehe. Ehe. Haya. Maskara maskara hivi. Chama anaingiza kubwa. Ndosha Humudi. Salum Kihimbwa. Ndosha Cassian Ponera. Gadiel. Papatu papatu ile ameiwahi kibaya, mtu mbaya Jafari. Bado anaingia nao.
Jafari piga chini chini na mtaka golikipa Kihimbwa, Salum Kihimbwa, Kihimbwa inagonga mwamba. Hey. Lango la Simba liko kwenye heka heka. Alikunjuka ile Salum Kihimbwa, kaenda kagonga mwamba wa juu ile kwenda nje. Chama. Chama baba wa pili kajifanya afisa wa sensa anahesabu watu. Chama ingiza ndani kule, imerukwa. Meddie Kagere nafasi ile, Kagere anababatiza. Ndemla anasema nilikuwa kwenye boksi mie. Piga kona mbili, imepata kona mbili. Kagere alikunjuka kwenye nafasi ambayo Ndemla pengine alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi, akabaki kuonyesha mikono tu, ungeweka hapa. Na Rio Ferdinand yakapiga kichwa. Chama huyo katika zile papatu amekita mgule Dickson Job. Simba kwa wapigaji waliokuwa nao, lile ni eneo zuri kwao. Chama kaichopu ndani kule, iwe gombania Kauzuri Humudi. Mwamuzi anasema Santos umemchezea ndivyo sivyo. Kihimbwa anasema kanivuta jezi. Na mdhahiri akumchezea sawa sawa Kihimbwa. Ni makamu wa pili wa rais Balozi Seif Al Idi ndo mgeni rasmi pia wa michuano wa fainali ya leo, na anatarajiwa yeye ndo kukabidhi kombe kwa bingwa Gadiel Michael. Watu wameiomba ile, nababatiza ile, bado iko kwenye upande wa Simba. Ndemla Kazuri anakamata golikipa Shaban Hassan Kado. Pengine Mwalimu Zuberi Katwila alishagundua kwamba leo Simba atataka kufunga magoli mapema mapema, na anaona Kado anafaa kwa shughuli kama ya leo. Ametangulizwa mbele huku watu wakimbizane. Jafari ametanguliza maridadi kwa kichwa ile. Jafari Kibaya anaingia ndani ya boksi. Jafari Kibaya anatuliza nafasi ile kwa Mtibwa, cheza golikipa yeye na kipa Onesmo Mayaya bado napambana pambana Ndemla ile. Mwamuzi anasema amechezwa ndivyo sivyo. Saidi Hamis bin Juma Ndemla ile 1 on 1 alituliza maridadi, wakapita watatu wa Simba, ikatangulizwa ile. Onesmo Mayaya alichofanya kama anatoa pasi vile, bila shaka atajilaumu peke yake. Kati ya mwamuzi anaonyesha kuna mabadiliko na bila shaka ameshindwa kuendelea. Miraji Athumani nafasi yake inachukuliwa na Hassan Dilunga HD kutoka kwenye familia ya soka. Onesmo Mayaya, Onesmo Mayaya under 20 mwenye kasi. Kibaya Jafari bado Onesmo Mayaya anasawazisha makosa yake na kuweka nyavuni. Ni Awadhi Salum yule, ndio ni Awadhi Salum, Awadhi Salum Juma anawanyanyua mashabiki wa Mtibwa uwanja wa Amani. Kuna wengine wako kwa mkopo huku mashabiki Simba wanasema tulieni, lakini ndo tayari lishaingia hilo. Awadhi Salum itangulizwa ndani ile, Beno Kakolanya akapishana nayo, angefanyaje? Maana aliruka ile kabla hajafika chini, mpira umeshatua kule kwenye nyavu. Wanatangulia Mtibwa Sugar.
Ndiyo kusema wanatimiza ahadi ya Humudi. Job Kazure Rastanyoni. Awadhi tena, mfungaji wa goli la kwanza ametanguliza ndani kule, nafasi nyingine tena, Kibaya anapiga hewa, mwamuzi anasema penalty hakuna. Hawa Mtibwa vipi? Ilitengenezwa maridadi sana ile kwa Jafari, akaiweka kwanza apige na kushoto, wakati anajiandaa kupiga ile akakutana na Santos Tyron Mfaume Al Nasr, akasema hapana, achezeni kabumbu Mayaya, lakini wakiupata kasi yao hatari. Haya, Chama ingiza ndani kwa Ndemla, anaichopu kule, ametangulizwa ndani, nafasi ile tosha Kibwana. Yupo chini Haruna Shamte pamoja na Isa Rashidi Isa, ondosha Kibwana, lakini akati anauondosha ule Isa Rashidi Isa akakutana na beki wa Simba Haruna Shamte, naye anakuja. Basi shughuli lalamika umeiacha ya mwanzo na imekuwa Van der Broek sasa anazungumza na Matola, wanaelewana. Kuna mashabiki wanaonekana kwenye jezi za Mtibwa, japo wanafahamika kabisa si wa kule. Hii ndio kwa mkopo hii, lakini mpaka sasa mkopo wao umelipa mpaka dakika hizi, lakini bado tusubiri dakika zote 90. Vidole vya mashabiki wa Simba vikionekana viwili, wengine vitatu, wengine wakisema subiri kwanza. Anaonekana hapa DOP wa Azam Media Yahya Kimaro pamoja na mkurugenzi wa michezo Patrick Kaemele na Jamal Baizal pia viongozi wa Mtibwa wamekaa juu pale wakifuatilia kabumbu hili. Naam. Mpira ukimalizikia kwenye miguu ya Hassan Dilunga, filimbi ya mwamuzi Mfaume Al Nasoro ikiashiria dakika 45 zimemalizika uwanja wa Amani. Hiyo ndio kuonesha kwamba sasa ni mapumziko. Awadhi Salum goli lake likiwapeleka Mtibwa kifua mbele baada ya kuwahi na kumalizia vizuri. Alikuwa amempa pasi Jafari Kibaya akashindwa kucontrol, yeye akauzungukia, anasema akaulia denge ule, akaulia denge, akaja akamaliza mwenyewe, akawa assist, kaji assist peke yake, kapiga na kulia, akazunguka, akamaliza na mguu wa kushoto. Na takwimu kwa dakika 45 zikionyesha mipira iliyolenga lango ni minne ya Mtibwa, miwili tu ya Simba iliyokwenda nje wa Simba mmoja, iliyokwenda nje kwa Mtibwa ni mmoja vile vile. Kona zikiwa ni 2-2, faulu ni 8-12, kuotea mara moja kwa Mtibwa. Simba hawajaotea, hawana kadi ya njano, Mtibwa nayo moja na hakuna kadi nyekundu. Miliki wa mpira japo umekwenda Simba kwa asilimia 60 na Mtibwa akipata 40, lakini mpaka mapumziko Mtibwa Sugar wana tam tam kutoka Manungu Turiani Mvomero Morogoro, goli moja Simba Sports Club. Ni story ndefu kidogo kutamatika. Tutakuja hapa maana bado kuna mambo mengi, kuna watu kupewa zawadi hapa, mshindi wa pili, mshindi wa kwanza kukabidhiwa kitita chake. Wajina Seje Pascal Kamanda Jevidet Sultani wao ameingia na Tyron ametoka, Kahata pia ameingia. Wameingia wachezaji haraka haraka wa Simba wawili, mmoja beki mwingine mshambuliaji. Kwa tutaweka na siku kumbukumbu zetu barabara hapa. Haya, Chama. Chama! Haya. Wameanza kwa kasi Simba. Francis Kahata jaza ndefu ndani kwa lango la timu ya Mtibwa, anacheza goalkeeper imemtoka. Uzuri tu imefika kwa Jafari Kibaya, mtu mbaya huyo. Safari na mziki. Safari na mziki. Bado anao yeye. Kabadilisha kubwa pembeni kule kwa mfungaji wa goli Awadhi Salum. Humudi Kihimbwa anajitanguliza nzuri sana ile nafasi nyingine tena kwa Mtibwa, anacheza nzuri Beno Kakolanya na daka na nyaka ule mpira. Mtibwa hawa hehe.
Sambo anasema tihaha, tuko hapa. Kahata Kagere, Meddie Kagere, cheza Shaban Kado Mnyaka anaenda kuonywa. Alipigwa shuti ile akalipangua, afu akana alifanyia fanyia ile istizahi kidogo, lakini mwisho akadaka kwenda kusukumana kule na Meddie Kagere. Kwa Dickson Job, alafu kuna mtu anaitwa Othman Kazi. Sasa huyu Kazi, huyu Job. Haya, Onesimo Mayaya, Onesimo ndani ya boksi, Onesimo Mayaya cheza goalkeeper Beno Kakolanya leo anatumikia mshahara vile inavyostahiki, kwamba kipa kazi yako kuzuia mashuti yanakwenda kwenye lango lako, na anafanya hivyo. Ibrahim Ajibu Migomba na ameingia, mchezaji wa nne huyu wa Simba kuingia. Kibwana Shomari anaingiza ndani kule. Hivyo filimbi tayari ilishalia na hata mpira pia. Haruna Chanongo naye anataka kuchukua nafasi ya mtu vile vile. Bwana mdogo Onesimo Mayaya ambaye naye alipata kosa kosa kadhaa za kufunga nafasi, lakini hakuwa na ile target inayotakiwa. Kijana under 20 anampisha mzoefu wa ligi Haruna Chanongo. Mpira unatambaa tu hivi kama ukuvuki, kumbe ushapita. Jafari Kibaya kona. Yanga, ngoja tuone. Ajib Migomba anamwacha mtu mzima mzima. Ajib! Mipira miwili ambayo Ibrahim Ajibu ameonekana yote amepiga, japo haijaona lango, lakini amepiga mashuti nje ya 18. Dhahiri ikionekana anatafuta goli la kusawazisha kwa timu yake. Kando akaifuata kule kule inapotaka kutoka. Mabadiliko na kwenda nje. Salum Kihimbwa anaingia bwana mdogo Omar Sultan.
Wamefanya badiliko, wamemtoa Salum Kihimbwa
Omar Sultan akichukua nafasi
nafasi yake ikichukuliwa na Omar Sultan, nambari 21.
ya Kihimbwa. CJ Pascal Wawa. Tangulizwa ndefu sana huku kwa Dilunga na ameipata. HD Dilunga tumbukiza ndani. Chama. Chama baba. Goal kick. Alituliza ile, lakini akajikuta anapiga nje ya lango akiwa ndani ya boksi. CJ Pascal Wawa, Hassan Dilunga. Dilunga ametumbukizwa ndani kule kwa Chama, bado alijitengenezea ile Ajib, la haula la kwata, taka kupiga acrobatic ile. Mchezaji wa Mtibwa akionekana kuongea na mwamuzi jambo. Sasa wanamuulizaje kwamba inaruhusiwa? Ni pekee lilodumu kwa zaidi ya dakika 70. Awadhi Haruna Chanongo, Haruna kandane kule kwa Jafari Kibaya, Mtumba kauzuri Beno Kakolanya kwenda kwenye bench. John Bocco anaingia, Haruna Shamte anatoka. Anatoka beki wa kulia anaingia mshambuliaji wa kati. Sasa wameamua kushambulia sasa Simba. Wakati kuna mabadiliko tena mengine, anaingia Rifat Khamis Msuya kwenda kuchukua nafasi ya Jafari Kibaya ambaye alionekana kusumbua sana. Beki ya Simba ilikuwa haipandi mbele kwa sababu yake, lakini Mwalimu Zuber Katwila ameamua kumpumzisha sasa na nafasi yake inachukua na Rifat. Benchi la Simba bila shaka wanaona muda unazidi kwenda kweli kweli kwa upande wao. Steven Van der Broek kwa mbali rangi inaanza kuwa nyekundu hivi. Ndio kwa sababu Zanzibar kuna joto. Mashabiki ni wengi kweli kweli wamejitokeza. Matola uso wa furaha kwake hauonekani. Huyu ni Magori alikuwa CEO wa Simba, au ni Hans Poppe, mmoja kati ya viongozi wa Simba muda mrefu, wako pia kwenye bodi ile. CJ Pascal Wawa anaingiza ndefu ndani kule. Boko anagonga kichwa na pasi ile kwa Chama, la haula! Nini tena wanataka Simba? Nafasi ipi itengenezwe? Boko alitoa assist maridadi sana ile kwa Chama. Zanzibar minazi mingi, akaamua kuondoka na dafu lake moja. Maana kapiga juu. Mapanda unajikuna bila kuwashwa. Haruna Ndoshe Erasto. Wamekamata Simba. Haya, offside. Bendera ya line 1 Mgaza Ali Kinduli. Ikionyesha kwamba Simba tayari walikuwa kwenye eneo la kuotea. Na bendera iko juu line 1. Na namna kipa alivyoingia ile piga job kweli kweli kule yeye na Cassian Ponera. Rifat Hamisi. Hey. Watu watatu watapita. Ah, wapi? Mkude. Chama. Pasi yake ameitoa nyuma ile kwa Kahata. Kahata tumbukiza ndefu ndani kule, Boko ameukosa. Boko anasema nimesukumwa refa. Kuna mtu alinigeuza ngazi mie hapa. Ipigwa ndefu kwenye lango la timu ya Mtibwa. Lakini ilikuwa kwenye eneo ambalo Boko pamoja na urefu wake bado alishindwa kuupata sawa sawa. Hii ndio unasimama unakaa. Kiparaza tu mkono lazima refa kashika. Do. Piga mbele wafunge. Do. Kujinyosha pia muhimu, usikae sana muda mrefu, dakika 90 nyingi. Hey. Kadi ya njano inatoka kwa Ibrahim Ajibu Migomba, na mpaka refa amalize kuandika. Mtibwa wana jambo lao. Mtibwa wana jambo lao. Seleman Matola pamoja na kocha wake mkuu Steven Van der Broek wameamua watulie tu. Hakuna haja ya kusimama tena dakika hizi. Kama vijana watapambana sawa. Tofauti na hapo, kwa namna alivyoruka Ibrahim Ajibu. Saa yake Mfaume Al Nasoro. Pigwa ndefu huku kwenye lango la Simba. Rifat Hamisi Msuya. Rifat Hamisi. Rifat. Rifat Hamis. Kamata goalkeeper Beno Kakolanya. Naam. Mtibwa Sugar wanamalizia jambo lao uwanja wa Amani. Mtibwa Sugar wanamalizia jambo lao. Walisema wana jambo lao leo. Haya, timu ambayo imeingia mara nyingi kwenye fainali lakini wakawa Shaban Hassan Kado akishangilia kweli kweli. Walikuwa wameingia fainali 5 kabla ya leo na kuchukua ubingwa mara moja. Hii ni ya 6. Lakini sasa Wanachukua kwa mara ya pili mbele ya Simba, ambao Simba ilikuwa ni fainali yao ya 7. Sasa wanakuwa wameshinda 3 kati ya 7 na wakapoteza 4. Shangwe. Ahmed Ali yuko tayari kwa ajili ya mahojiano na wachezaji pale chini.
Kushinda mapinduzi, mashindano haya Mapinduzi Cup ilikuwa pia na mashindano
Hii ndo tamati ya michuano ya Mapinduzi 2020, Mtibwa Sugar wakifanikiwa kuibuka kinara wa michuano hii wakiwavua rasmi ubingwa timu ya Azam FC.
na
Nipo na wachezaji wa timu zote mbili hapa, tuzungumze nao tu dakika 90 zilikuwaje. Tuanze nawe John Raphael Bocco, tuambie imekuwaje?
bingwa mashindano ya mawizara, mshindi wa kwanza kwa mpira wa miguu ni timu
Mliwachukulia poa Mtibwa ama wamewazidi?
Kwanza tunamshukuru Mungu, tumeanza mashindano yetu salama na tumemaliza salama, ingawa tumefika fainali na tumeshindwa kuchukua ubingwa.
ya tawala za mikoa. Namwomba captain wa tawala za mikoa aje kuchukua zawadi yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Spika ndio atakabidhi zawadi hii.
Nawapongeza wachezaji wangu kwa hatua tuliofika, tumejitahidi kufika fainali, lakini naamini haikuwa bahati yetu.
Tawala za mikoa amekuwa ndio bingwa wa mashindano ya mawizara, atakabidhiwa kikombe, medali pamoja na seti ya jezi.
Tumejaribu kupushi kadri uwezo wetu sana sana mchezo huu. Nawapongeza pia Mtibwa, wameweza kucheza vizuri katika mechi ya leo, wameweza kupata nafasi na wameweza kutumia. Kwa hiyo kikubwa tunafunga tena mashindano haya ya Mapinduzi, tunaelekea nyumbani na kwenda kujipanga tena kuendelea na ligi yetu.
Hao ndio mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili ni utumishi wa umma.
Fainali mbili bila ubingwa.
Kwa upande wa mpira wa miguu, mshindi wa pili ni utumishi wa umma.
Msimu uliopita mlicheza na Azam na msimu huu mnapoteza dhidi ya Mtibwa Sugar.
Yeye atapata seti ya jezi pamoja
Shida iko wapi kwa Simba kwenye Mapinduzi Cup?
Nahisi ni mchezo, kupoteza kwa timu sio kitu cha ajabu, lakini kikubwa tunaangalia nini tulichokosea na nini tulichopatia ili tuweze kwenda kurekebisha na tuongeze juhudi kwa wale tuliofanya vizuri ili tuweze kufanya vizuri kwa mashindano mengine.
na medali. Utumishi wa umma, ofisi ya Rais utumishi wa umma. Kwa upande wa netball, mshindi wa kwanza ni ofisi ya Rais, Wizara ya Nchi, Tawala za Mikoa. Tawala za mikoa kwa upande wa netball ndio mshindi wa kwanza,
Kwa uzoefu wako nadhani leo mmekwama wapi?
Amna, tumecheza vizuri toka kipindi cha kwanza. Mtibwa tu walijipanga vizuri, naamini tumejaribu kushambulia kwa nguvu kipindi cha kwanza hata kipindi cha pili, lakini hatukuweza kutumia nafasi tulizopata.
atapata kikombe, jezi pamoja na medali. Mshindi wa pili ni shirika la Bandari,
Kwa hiyo niseme haikuwa bahati yetu, lakini kikubwa tunamshukuru Mungu kwa hatua tuliofika na tunajipanga kwa ajili ya mashindano mengine.
shirika la Bandari ambaye atapata medali pamoja na jezi.
Asante sana na hongera kwa mchezo wa leo. Huyo ni John Raphael Bocco Adebayo. Acha tuzungumze na Jafar Kibaya.
Mshindi wa pili ni shirika la Bandari, atapata medali kwa netball, ndio mshindi wa pili.
Jafar Kibaya, ulikuwa unawafanya mabeki wa Simba namna unavyotaka wewe, unawapindua pindua.
Kwa upande wa mchezo wa kuvuta kamba, Mheshimiwa mgeni rasmi, mshindi wa kwanza ni tawala za mikoa.
Ni ubora wako, ni udhaifu wao?
Mi nadhani lazima muheshimu mpinzani na mi pia ni cheki nafasi yangu.
Kuvuta kamba, mshindi wa kwanza ni tawala za mikoa, atapata kikombe pamoja na medali.
Kwa hiyo kweli wao walikuwa wiki kidogo leo na mimi kidogo nilikuwa kwenye siku nzuri ya ubora.
Na mshindi wa pili
Leo Mtibwa mlikuwa mmewaka, mlikuwa bora kweli kweli, timu nzima kuanzia kwa Kado mpaka kwako kwenye eneo la ushambuliaji.
ni ZAA, Zanzibar Airport Authority,
Mliambizana nini huko vyumbani?
Mi nadhani tulikuwa bora tangu haya mashindano yanaanza, kwa sababu mpaka tunafika hatua ya fainali maana tumecheza vizuri, ndio maana mpaka leo tupo tumeendeleza ule ubora ambao tulikuwa nao.
watapata medali. Kwa upande wa wanawake, mchezo wa kuvuta kamba kwa upande wa wanawake, mshindi wa kwanza ni ZAA, Zanzibar Airport Authority, wao watapata kikombe na medali.
Asante sana na hongera. Mtu ambaye historia itamkumbuka basi ni Awadhi Juma ambaye goli lake pekee limeiwezesha Mtibwa Sugar hii leo kuibuka na ubingwa huu wa kombe la michuano.
Na mshindi wa pili ni tawala za mikoa, watapata medali.
Awadhi Juma, hongera.
Asante sana.
Kwanza unazungumziaje mchezo wa leo?
Tawala za mikoa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama bila majeraha yoyote.
Mheshimiwa mgeni rasmi,
Kwa hiyo hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mlikuwa bora leo hii.
pia tulikuwa tuna mchezo wa nage ambao washindi ni hawa wa tawala za mikoa.
Ni nyinyi Mtibwa mlikuwa bora ama Simba walikuwa dhaifu, hasa eneo la ulinzi ambalo mlikuwa mnalitawala?
Yeye ndio alikuwa mshindi wa kwanza, kwa hivyo naomba mkabidhi medali na kikombe.
Ni game plan, sisi tumekuja na game plan yetu na wao wamekuja na game plan yao. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi, tumepata goli, wametengeneza nafasi, mwisho kupata goli.
Na mshindi wa pili wa nage ni Wizara ya Habari.
Kwa hiyo ni game plan tu.
Pamoja na ubora mliokuwa nao, lakini mlitumia muda mwingi sana kujilinda. Kwa nini?
Kama nilivyozungumza kusema kwamba ni game plan ambayo tulikuwa nayo kwamba tunakuja ku defense, tutakuwa tunatumia counter attack.
Wizara ya Habari, mshindi wa pili.
Kwa hivyo tumetumia hivyo, tumepata goli moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Humudi, ulisema mechi ngumu kwenu ilikuwa ya Yanga.
Waamuzi, naomba muweze kumove forward sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba waamuzi wetu hawa walichezesha fainali na wenyewe wapate zawadi.
Kila mmoja akashangaa na akabeza, sababu huwezi kutaja Yanga kama mechi ngumu wakati hujakutana na Simba, lakini limedhihirika hilo baada ya kuwaweka kamoja tu na wakashindwa kuchomoa.
Kwanza niseme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kutuwezesha, tumecheza salama, tumeweza salama, tumeweza kupata ushindi. Lakini kile nilichokuwa nakizungumza nilikuwa namaanisha, unajua experience atabakia kuwa na experience vile vile, au sio? Mimi nimecheza mpira muda mrefu, kwa hiyo tayari nilishaona game plan ya Simba, nilishaiona ikoje. Sisi tuko na game plan yetu, na Yanga bahati nzuri mwalimu alituambia kwamba hii ndio finali yetu. Kitu ambacho tulikuwa tunaamini ni kwamba Yanga ni timu ngumu zaidi ya Simba. Nilizungumza hilo, lakini watu walizungumza vitu tofauti. Lakini kile ambacho nilikuwa nimekizungumza bahati nzuri leo kimeweza kudhihirika. Kwa hiyo nilichokuwa nakizungumza nilikuwa namaanisha, na hichi ndio ambacho nilikuwa nakizungumza.
Hongera sana, na muda huu sasa twenzetu kwa Pasco Kabombe tukashuhudie sherehe nzima za kukabidhiwa tuzo na ubingwa.
Tunaomba timu ya Simba waweze kupanda juu watu 25.
Kupata vizuri, na ndio hivyo, Simba washindi wa pili wanakwenda kupewa kitita chao pale, anapewa medali na Erasto Nyoni, Gadiel Michael naye akipata medali yake akiwa anavalishwa na makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Idi, akipata medali zao za kushika nafasi ya pili. Chama Junior naye akipata vile vile,
Milioni 10 tunaomba wakabidhi kapteni wa timu ya Simba zawadi ya shilingi milioni fedha taslimu
na kapteni wa Simba John Bocco kuna kitita chao anapewa. Bila shaka wanaosubiriwa sasa ni mabingwa. Ameanza Haruna Chanongo, Rifat Hamisi Msuya ambaye aliingia kipindi cha pili. Simba amepewa zawadi yao mshindi wa pili shilingi milioni 10, kitita kile ambacho Bocco amekibeba. Onesmo Mayaya akifuatiwa na Humudi. Kauli yake imesimama mpaka sasa. Sana wale viongozi wa timu, daktari, kit manager na Zuberi Katwila akionekana naye anakwenda kuchukua medali yake ile. Nilizungumza naye jana, alikuwa anaonekana kujiamini sana, hata mazoezi ya kufanya jana. Na Mtibwa pamoja na kikombe, lakini anakabidhiwa pesa za Kitanzania shilingi milioni 15.
Shilingi milioni 15
Akabidhiwa Isa Rashid Isa Baba Ubaya, fedha taslimu.
fedha taslimu milioni 15
Naona hizi pesa weka nazo Aidan Ismail Mhesa.
medali pamoja na kombe kubwa hili ambalo linakabidhiwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Makamu wa Pili wa Rais
Sasa ni kombe, makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Idi amemkabidhi kapteni Isa Rashid Isa Baba Ubaya. Anaambia hapa kuna waheshimiwa, twende kule. Kule ndo tukafanya jambo letu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, tunashukuru sana uweze kuja kwa
Hii ni rasmi sasa kwamba mabingwa wa Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2020 ni Mtibwa Sugar, na kombe lao tayari wamelibeba.
hapa bila kuzunguka katika fainali hizi. Tunakushukuru sana sana kwa niaba ya kamati, tunakutakia kila la heri, uende nyumbani salama, na inshallah tunategemea Mapinduzi Cup inayokuja ifanikiwe zaidi.
Litavuka maji, litapita Dar es Salaam, litapita Chalinze, Morogoro mjini, hilo taratibu kwenye mashamba ya miwa.
Asante sana mheshimiwa.
Huwezi kusema wamechukua kombe hili kwa bahati mbaya au kwa kubahatisha, kwa sababu wamepitia hatua ngumu ngumu. Huwezi kusema wakukutana na sisi, nyie wakina nani? Wote waliokutana nao yeye kawafunga kwa ubingwa na kuona noga namna hiyo. Ukipiga timu kubwa kubwa unachukua ubingwa, watu wanakosa visingizio. Kalikamata Ismail Aidan Mhesa, anataka kukimbia nalo kwanza, wanataka kutengeneza kiduara pengine au staili yao ya kushangilia. Simba amepewa asilimia, Mtibwa 49, Azam 41, Yanga 7. Sasa wenye mia ndo hivyo. Oho. Mimi sitii neno kwa hayo uliongea. Unamjua Uchebe ni nani na yuko wapi? Mimi siongezei jambo. Kazi yangu kutangaza mpira, siwezi kutafsiria mpaka maneno na wewe umeyasikia. Ila nilichosikia wamesema Uchebe. Nimesikia tu kwamba wamesema Uchebe. Sasa sijui kafanyaje, mimi sijui. Mtibwa mabingwa Kombe la Mapinduzi mwaka 2020. Kinachoendelea ni burudani tu na kuserebuka kwa vijana wa Mtibwa Sugar. Shabiki wa Simba akijifuta angalau kama kuna chochote kitu kimetoka. Bahati nzuri machozi hayajatoka. Na Ndio ukubwa, amejikaza hivyo akakusanya tambara lake tena, sijui akaliwa wapi hawa. Safari mapema mapema tu, boti asubuhi. Bila shaka miwani ile sidhani kama naona vizuri, pamoja na kwamba sio ya jua. Hizi ni takwimu kwa dakika zote 90. Mtibwa Sugar ama mipira iliyokwenda kwenye lango ni 8, Simba 4, iliyokwenda nje Mtibwa ni 2, Simba 7. Kona Mtibwa akipiga 6, Simba 4, 12 faulu wamefanya Mtibwa, Simba 20. Kuotea ni mara mbili tu kwa Mtibwa kama ilivyo kwa Simba pia. Kadi imetoka moja kwa kila timu ya njano, hakuna nyekundu. Umiliki wa mpira Mtibwa akibadilika na kupata asilimia 51 dhidi ya 49 za Simba Sports Club. Hiyo ndio kuonyesha kwamba Mtibwa waliongoza kwa vitu vingi, mashuti yalolenga lango, wameongoza wao kwa kiasi kikubwa tu, wakionekana wao walikuwa na hamu kweli kweli. Na dakika 90 zikimalizika, Mtibwa Sugar goli moja na kuwa mabingwa. Simba Sports Club ni story ndefu kidogo, na hivyo mabingwa ni Mtibwa Sugar kwa mwaka 2020. Kwa niaba ya wote waliohusika tangu mchezo awali mpaka huu wa fainali, kwa niaba yao mimi ni Pascal Kabombe nikikuaga mpaka tena mwakani, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tutakutana tena kwenye Kombe la Mapinduzi kama mie ama mwingine, lakini kombe litakuwepo. Tukutane wakati huo. Mtibwa ataendelea kulitetea ama itakuwa timu nyingine itachukua kombe hili? Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Mtibwa Sugar mabingwa, wengine walikuja kutoa kampani kidogo. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.